Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Je, wajua madhara ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa? Viongozi wa dunia wakijadili suala hilo hapa New York, Marekani. Mtaalamu nchini Tanzania afafanua.
Kwa mtu alikuja labda tuna na maambukizi kwenye njia labda ya mkojo kama UTI ya kawaida, ni mgonjwa wa kawaida, lakini anaweza ukaendelea ukapanda juu ukaenda kwenye figo na ukasababisha figo zikashindwa kufanya kazi.
Na katika Jifunze Lugha ya Kiswahili leo tutamsikia mmoja wa Afrika waliohudhuria mkutano wa zama zijazo hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa akieleza matamanio yake ya kujifunza lugha ya Kiswahili. Ni Alhamisi ya tarehe 26 ya mwezi Septemba mwaka 2024, siku ya kimataifa ya kutokomeza kabisa matumizi ya silaha za nuklia, siku ya tatu ya mjadala mkuu wa mkutano wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA79 ukiendelea, na mimi nikiwa hapa katika ukumbi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, hotuba za maraisi zikiendelea. Kando pia viongozi wakimulika usugu wa vijua vijumbe maradhi, na mwenyeji wako kama nilivyosema ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikienda Tanzania kumulika swala hilo la usugu wa dawa, lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Flora Nducha.
Asante Arnold. Leo najikita hapa makao makuu ambapo mjadala mkuu wa Baraza Kuu umeingia siku ya tatu, na katika moja ya mikutano yake ya kando, swala lililopewa uzito ni usugu wa vijiua vijumbe maradhi au antimicrobial resistance AMR. Katika taarifa ya pamoja iliyotolewa kwenye mkutano huo na mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la afya duniani WHO, la mazingira UNEP, la chakula na kilimo FAO na shirika la afya ya wanyama duniani WOAH, usugu wa viua vijumbe maradhi unahusika moja kwa moja na vifo milioni 1.3 na kuchangia vingine milioni 5 kila mwaka. Wadau wote wametoa wito wa hatua kuchukuliwa haraka ili kushughulikia changamoto hii. Katika mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA79, miongoni mwa waliopanda katika mimbari hii leo kuhutubia ni Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ambaye amesema
The world is at a challenging moment and in a most precarious
dunia iko katika wakati wa changamoto kubwa za kiusalama. Ahadi ya chata ya Umoja wa Mataifa kuokoa vizazi kutokana na vita iko katika hatihati.
has been profoundly shaken.
Amesema nadharia ya wao dhidi yetu ni chachu ya changamoto kubwa ikiwemo vita. Naye Rais wa Malawi Lazarus McCarthy Chakwera akimulika ushirikiano wa kimataifa amesema
Every member state of the United Nations relates to other nations in the world in three dimensions: cooperation, competition, and conflict.
kila nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa inahusiana na nchi nyingine katika mambo matatu: ushirikiano, migogoro na ushindani. Amesema jinsi ya kushughulikia masuala hayo ndiyo itakayoamua mustakabali wa vizazi vya kesho, na hasa ushirikiano unaofaidisha wote, ushindani ulio na usawa na utatuzi wa migogoro. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Flora Nducha kwa muhtasari huo wa habari, na kama nilivyokudokeza hapo mwanzo, katika Jifunze Kiswahili tutamsikia Mary Chigumira anayetamani kufahamu zaidi lugha ya Kiswahili ili aitumie katika kuhudumia jamii pana zaidi duniani. Salia papo hapo tafadhali. Septemba 22 hadi 30, viongozi wa dunia wako New York, Marekani kushiriki mikutano ya ngazi ya juu na mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA79.
Sasa kiongozi wako ataacha alama gani kwenye historia ya dunia?
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakuletea hotuba na hoja kupitia redio na televisheni wa shirika, pia katika wavuti news.un.org/sw, mtandao wa X na YouTube. Pakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Ulimwengu unazungumza. Tazama na sikia kutoka chanzo cha uhakika, HabarizaUN.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika. Vile vile unaweza kupata matangazo yetu kupitia katika wavuti wetu news.un.org/sw. Vile vile katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii YouTube pamoja na X, tafuta HabarizaUN. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina.
Kama nilivyokujulisha hapo awali, leo hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, kando ya mjadala mkuu wa UNGA79 ambao unaendelea hivi sasa, viongozi wanakutana kwenye mkutano wa ngazi ya juu ukimulika usugu wa viua vijumbe maradhi, antimicrobial resistance, na kwa Kiswahili ikifahamika kama UVIDA ama usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Bosco Cosmas wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa amezungumza na mtaalam. Kwako Bosco.
Majira ya asubuhi nafika katika hospitali ya Kanda Bugando mkoani Mwanza, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Lengo ni mazungumzo na Profesa Jeremia Seni, profesa wa vimelea vya magonjwa katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Sayansi za Afya Bugando, kumulika chanzo na madhara ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa au UVIDA.
Usugu wa vimelea dhidi ya dawa ni hali ambayo vimelea wanaosababisha magonjwa mbalimbali wanafanya mabadiliko na hivyo kukinzana au kuwa sugu kwa dawa ambazo awali zilikuwa zinatumika kuwatibu. Na vimelea hawa tumewagawanya katika makundi makubwa matano. Kwa hiyo tunao bakteria, tuna virusi, tuna fungus, tuna minyoo na jamii zingine za parasites kama wale wanaosababisha malaria. Katika hali ya kawaida vimelea hawa na wenyewe wanahitaji kuishi. Kwa hiyo wanatengeneza mbinu, wanabadilisha miili yao, mwisho wa siku wanakinzana na zile dawa sasa ambazo tunazitoa. Kwa hiyo hiyo ndo hali ambayo tunaita UVIDA. Kwa hiyo wanakuwa wametengeneza usugu dhidi ya dawa ambazo tunatumia kutibu. Kuna magonjwa mengi ya kuambukiza na hawa vimelea wanasababisha magonjwa mbalimbali ya kuambukiza. Na baadhi ya magonjwa ambayo sasa tunapambana nayo kwa kiwango kikubwa, na hata ili swala la UVIDA limekuja kwa sababu ya hiyo, tuna magonjwa kama maambukizi katika njia ya mfumo wa haja ndogo, lakini pia tunayo maambukizi katika mfumo wa damu, kwa bakteria wanaweza kaenda kwenye damu wakasababisha maambukizi. Tunao pia maambukizi katika vidonda, yani mtu anaweza akafanyia operation au mtu anaweza akapata ajali, kwa kwenye kile kidonda wale vimelea wakaingia pale wakasababisha maambukizi, baadaye akaanza kutoka usaha na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna ugonjwa wa maambukizi katika mfumo wa hewa.
Nikamuuliza inawezaje kuathiri afya ya umma?
Kama nilivyosema, kwa mfano tukiachana na haya magonjwa ambayo tayari serikali inayo mpango mkakati wa kupambana nayo kama ukimwi, kifua kikuu na malaria. Sasa haya magonjwa mengine ambayo nimeeleza haya ni takribani manne, mgonjwa anapopata maambukizi ya hawa vimelea na hasa hasa hawa vimelea wanapokuwa sugu katika zile dawa, maana yake ile ugonjwa utakaa kwa muda mrefu zaidi. Kwa mtu alikuja labda tuna na maambukizi kwenye njia labda ya mkojo kama UTI ya kawaida, ni mgonjwa wa kawaida, lakini anaweza ukaendelea ukapanda juu ukaenda kwenye figo na ukasababisha figo zikashindwa kufanya kazi. Lakini pia yale maambukizi ya damu inawezekana ikaanza kawaida, lakini baada ya masaa 72, siku 5, kama hakuna matibabu thabiti, tunapoteza wagonjwa. Wagonjwa wanaweza kupoteza maisha kwa sababu wale vimelea sasa wanashambulia mifumo mbalimbali ya mwili kutoka kwenye damu. Unajua damu inaunganisha viungo vyote vya mwili. Kwa watashambulia figo, watashambulia moyo, kila sehemu watashambulia. Lakini pia mgonjwa kupoteza maisha. Haya yote matatu yanapelekea gharama za matibabu kuongezeka.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO, UVIDA husababisha vifo vya watu 700,000 kwa mwaka, lakini wanatabiri kuwa hadi ifikapo mwaka 2030 linaweza kusababisha vifo vya takribani watu milioni 10. Nikamuuliza nini kifanyike tatizo hili lisiwe na madhara zaidi kwa watu ulimwenguni.
Nashukuru sana. Kuhusu ukiangalia takwimu ni kweli kabisa, mwaka 2014 kulikuwa na utafiti mkubwa zaidi uliosimamiwa nadhani shirika la afya duniani pia ilikuwa sehemu yake. Huo utafiti ulifanywa na Onel na timu ya watu wengine, waliangalia vifo vinavyotokana na UVIDA na walifanya makisio ya kwamba takribani watu 700,000 wanakufa kutokana na maambukizi yanayosababishwa na UVIDA duniani kote. Na changamoto kubwa, vifo vingi, robo tatu mpaka mbili ya tatu mpaka robo tatu ya vifo hivi vilikuwa vinatoka katika nchi za Afrika pamoja na maeneo ya Southeastern Asia. Kwa maana hiyo maeneo kama yetu haya, maana yake ni kwamba tuko katika maeneo ambayo labda ni hatarishi zaidi kupata changamoto hii. Lakini kuna utafiti mwingine mkubwa ambao umefanyika duniani mwaka 2019. Tuongelea miaka 5 kutoka utafiti wa awali uliosema. Umeonyesha kwamba vifo vimeongezeka sasa kutoka ile 700,000 kwa mwaka mpaka 1,200,000 kwa mwaka. Sasa ukiangalia vifo 1,200,000 kwa mwaka duniani kote ni zaidi ya vifo vinavyosababishwa kwa mfano na ukimwi.
Ukimwi unaua katika takribani watu 840,000 kwa mwaka ule 2019. Lakini pia ukiangalia malaria au vifua vikuu vyote vinaua chini ya milioni 650,000 mpaka 800,000 na kitu. Kwa unaweza kuona kwamba mwaka 2019 maana yake vifo vilivyotokana na UVIDA vilikuwa ni vingi duniani kuliko magonjwa mengine. Na ndio maana unaona nguvu zinaelekezwa kwenye haya magonjwa mengine. Ndio maana sasa hivi sasa tunapiga kelele ili kuhakikisha kwamba nguvu ile ile iliyofanyika kwenye kifua kikuu, kwenye ukimwi, lakini kwenye malaria, nguvu ile ile pia itumike kupambana na UVIDA, kwa sababu maambukizi yamekuwa ni makubwa sana na yanapelekea vifo kama nilivyosema. Shirika la Afya Duniani lilitengeneza mpango mkakati wa dunia kupambana na hili tatizo la UVIDA, na shirika la afya pamoja na washirika wake waliwashirikisha sasa haya mashirika mengine yote na kuhakikisha kwamba kila nchi ambaye ni mshiriki au member state wa haya mashirika ni lazima kila nchi itengeneze mpango mkakati. Sisi kama nchi pia mwaka 2016 baada ya kupata lile agizo kutoka UN tulitengeneza mpango mkakati wa kitaifa. Kwa hiyo tulianza kutekeleza ule mpango mkakati kuanzia 2017 mpaka mwaka 2022. Kwa hiyo ni mpango mkakati wa kitaifa wa miaka mitano, tunaita mpango mkakati wa mapambano dhidi ya UVIDA 2017 2022.
Moja kwa moja nikamsaka mfamasia.
Kwa majina naitwa Clinius Amani Karoli, ni mteknolojia dawa Mwananchi Hospitali.
Tunafahamu watu wanakuja wananunua dawa, nyie mnazingatia nini mpaka mnatoa dawa kwa sasa hizi antibiotic?
Okay, asante. Sasa kwenye utoaji wa dawa kwa mgonjwa ambaye hana karatasi ya daktari, kuna makundi mawili. Kwanza, kitaalamu kuna kitu kinaitwa over the counter medicine. Hizi ni dawa ambazo zinaweza kutolewa kwa mgonjwa bila karatasi ya daktari. Lakini pia kuna prescription only medicine kitaalamu inaitwa. Hizi ni dawa ambazo mgonjwa akija bila prescription ya daktari ni ngumu kumpatia. Sasa tunachokifanya sisi kwa wagonjwa ambao amekuja anahitaji dawa ambayo ipo kwenye kundi la prescription only medicine, yani dawa ambayo lazima aipate kwa kuwa na karatasi ya daktari. Tutakachokifanya tutadadisi kama kweli kile anachodai anaumwa kinaendana na ile dawa anayohitaji, lakini hatutaishia hapo, tutamshauri aonane na daktari kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwa ajili ya vipimo na masuala mengine ya kitaalamu kuhusu changamoto ambayo anayo.
Naitwa Neema Gelvas, ni mkazi wa Mwanza. Kwa upande wangu swala la usugu wa dawa limenitesa kwa muda mrefu sana, kwa sababu hapo awali nilikuwa natumia hizi dawa za kutuliza maumivu ambayo nilikuwa natumia wakati kichwa kikiniuma, nilikuwa nakunywa, kwa kweli zilikuwa zinanisaidia sana, na jino, kwa sababu kuna wakati jino lilikuwa linanisumbua sana, kwa hiyo zilikuwa zinanisaidia. Lakini kwa sasa hivi nikitumia kama nilivyokuwa natumia hapo awali, naona kabisa haipo, yani yale maumivu bado yanaendelea, sio kama hapo awali nilivyokuwa.
Sawa. Baada ya kugundua kwamba dawa saizi ukitumia kwa ajili ya kuponesha maumivu haikusaidii kupata unafuu, ulichukua hatua gani?
Hatua ya kwanza ambayo nilichukua, nilienda pharmacy, kwa sababu mara nyingi huwa tunaenda pharmacy sisi ambao tunahisi maumivu ya kichwa, labda jino, unaenda pharmacy, unawaeleza situation ambayo unaipitia, then watakwambia labda utumie dawa fulani. Na nilipofika pharmacy nikamwambia kwa kweli hazinisaidii, kwa naomba nijaribu dawa nyingine, labda inaweza ikanisaidia.
Tunamshukuru sana Bosco Cosmas kwa mada hiyo kuhusu usugu wa vimelea dhidi ya dawa, na asanteni sana wote mlioshiriki kufanikisha mazungumzo haya. Bila shaka yameongeza uelewa kuhusu usugu wa viua vijumbe maradhi. Na sasa umewadia wasaa wa Jifunze Kiswahili. Msikilize raia huyu wa Zimbabwe aliyefika kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa jijini New York, Marekani, kwa ajili ya mkutano wa zama zijazo, akimulika masuala kadhaa wa kadhaa kuhusiana na lugha ya Kiswahili na akieleza kwamba anatamani kujifunza zaidi lugha ya Kiswahili.
Mimi jina langu ni Mary Chigumira, ninotoka iko Zimbabwe, but nimejiwa iko Swahili, nimefanya kazi ya Tanzania for 5 years, hiyo kazi ya wakimbizi.
Nimependa Swahili sana, iko ni mzuri, ni sweet language sana. So ninataka nifundishwe iko Swahili. Nimekaya Kigoma, nimekula iko ugali na nyama ya mbuzi, iko mzuri sana, miogo, matunda, ama variety ya matunda iko sweet sana, nimemisi sana, iko mzuri sana. Nimekaa Kenya huko 1 year hapo nimefanya kazi iko Somalia. So nimependa kuongea na Swahili sana. Asante sana.
Kila la heri Bi Chigumira katika kujifunza lugha ya Kiswahili. Basi nami kufikia hapo sina la ziada kutoka hapa katika ukumbi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa hapa jijini New York, Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya kutoka hapa makao makuu. Bado unaweza kuendelea kufuatilia taarifa hizi ambazo tumekutangazia hapa kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Tafuta X kwa jina la HabarizaUN na vile vile katika ukurasa wa YouTube na wavuti wetu ni news.un.org/sw. Na kutakia wakati mwema.